Ukijitayarisha katika kifo, maana yake umejitayarisha katika kuishi. Mtu mpumbavu hawezi kuridhika hata na maisha marefu, ila mtu aliye na imani huridhika hata na maisha mafupi. Maisha ni mafupi sana kwa kuharibu kwa mambo yasiyo ya maana. Kwenda kanisani hakuwezi kukuweka wewe kuwa Mkristo. Ukristo ni uhusiano tulionao na Yesu Kristo. Na ndio maana swali linakuja kwako, uko tayari kwa ajili ya Yesu? Maana unaweza ukazania kwamba maombi uyaombayo mbele ya kulala, baada ya kulala, au maombi uyaombayo mbele ya kula, ndio hayo tu unayohitaji. Kumbuka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 17 unasema tuombe bila kukoma. Kuomba bila kukoma inamaanisha nini? Ni lazima tujihusishe na mambo ya Mwenyezi Mungu kila saa. Na kujihusisha na mambo hayo ni pale unapoamua kuambia roho yako kitu cha kufanya. Na ndio maana wanasema ni vizuri kuepuka maumivu kuliko kutunza maumivu. Na ndio maana swali linakuja kwako, uko tayari? Unapokuwa unatembea, ongea kwa ajili ya Yesu. Imba nyimbo kwa ajili ya Yesu katika roho yako. Tafakari neno la Mungu ndani ya roho yako ukiwa unatembea. Kutokana na njia hiyo, utakuwa uko tayari kwa ajili yake. Kwa sababu leo inaweza kuwa siku ya mwisho katika maisha yetu hapa duniani. Swali linakuja kwako, uko tayari kwa ajili ya Yesu? Kwa sababu ukiwa tayari kwa ajili ya kifo, utakuwa tayari kwa ajili ya kuishi. Ubarikiwe.